Vitendo vya ujangili vimepungua katika hifadhi ya taifa ya Katavi. Miaka 5 iliyopita tembo walikuwa wanauawa 20 kila mwaka. Kwa sasa hakuna mnyama anayeuawa. Mwanaardhi wetu kutoka mkoani Katavi, Hosea Cheyo, ana undani wa taarifa hiyo.
Ikolojia ya wanyama inategemeana wanapokuwa eneo moja la kuishi. Wanyama wadogo waweza kuliwa na wanyama wakubwa, lakini wanyama wadogo wanaweza wakawashambulia wanyama wakubwa kwa kuwaua. Duru za kihifadhi zinabainisha kuwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita kumekuwepo na matukio ya ujangili karibu na mara nyingine ndani ya hifadhi, mbuga, misitu na mapori mbalimbali ya akiba. Mauaji ya simba yalikuwa yakifanywa na watambiji na mauaji ya tembo kwa kujipatia nyara. Kwa sasa kuna habari njema ndani ya hifadhi ya Katavi.
Mtiririko wa miaka 5 ujangili ulikuwa hata pengine tembo 20 wanauliwa, lakini mpaka mwaka huu tulionao na mwaka jana hakuna tembo aliyepatikana ameuawa.
Uongozi wa serikali za vijiji zaidi ya 24 kuzunguka hifadhi ya Katavi wanakiri kupungua ujangili, lakini kuongezeka kwa idadi kubwa ya wanyamapori karibu na makazi yao.
Ujangili umepungua, ni dhahiri kwamba wanyama wataongezeka.
Lakini hii imepelekea sana kuwa chachu kwa watu wengine kujua kwamba kuna athari kubwa kuingia kwenye hifadhi na kufanya ujangili.
Wanyama jamii ya viboko ni miongoni mwa wanyama ambao wanawanyima usingizi wananchi. Wale viboko katika bwawa la Milala, manispaa ya Mpanda.
Kiboko ambaye ameuawa amekuwa akisumbua katika eneo hili la kata ya Shanwe, mtaa wa Shanwe, na zaidi ya wiki moja askari wetu kutoka mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA wamekuwa wakifanya kazi hapo ya kulinda na kumrudisha bwawani, lakini jana usiku kiboko huyu alitaka kuleta madhara kwa askari hao.
Kwenye bwawa kule ndio siwaone wengi, lakini wako pembezoni kwenye maji yanakotokea kuingia mto Mpanda, ndio wanakuwa maeneo hayo. Sasa wengine wamefikia tu wanakuja kushinda kwenye maeneo ya watu.
Mgeni njoo mwenyeji apone. Mnyama kiboko amevuka mipaka na kuingilia maisha ya wananchi.
Suala hili boko huyu amepatikana na ameuawa kwa sababu ilikuwa ni tishio sana kwa wananchi wangu na wakazi wangu wa mtaa wa Shanwe.
Kiboko anasumbua kiboko, tulikuwa tupati huduma za maduka kuanzia saa 1 maduka yanafungwa, wanafunzi hawaendi shuleni.
Oktoba 11 mwaka jana, Rais Dr. John Pombe Magufuli alitoa agizo la kuanzisha bucha ya nyamapori. Mpaka sasa wananchi wanasubiri.
Sisi kwa kweli uanzishwaji wa mabucha tulipokea kwa 100%, lakini utekelezaji mpaka leo kwa kweli hatujui chochote kinachoendelea, maana walisema ile bucha inaanzishwa Panda Hotel.
Bucha iweze kutengeneza sisi tuweze kupata kitoweo.
Hosea Cheo, TBC Ardhio, Katavi.